ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Ulikuwa ni utangulizi wa tatu. Twaja katika samim ya maudhu, pamoja na kwa sababu ya wakati sitoweza kuizungumza kwa kirefu, lakini tusema katika suala la kuwatii viongozi kuna maslaha mengi sana. Wallahi ya ikhwani, lau kama si hii amani tuliokuwa nayo katika hii nchi, tusingeweza kukaa hivi leo. Hivi mlivyokaa kwa utulivu, tusomeshana dini yetu, tufanye ibada katika misikiti, alhamdulillah, hii ni neema kubwa. Hivi kwani ukiulizwa tumeletwa hapa duniani kufanya nini sisi? Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu akukataza wewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Tunataka nini zaidi ya hivyo? Ama muonea wivu yule kiongozi? Usimuonee wivu, ana majukumu makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda kuulizwa. Mimi na wewe twalala tu, alhamdulillah. Wewe ulionayo yako ya familia yako wakati mwingine ya kushinda, kefu uenda kutafuta ya mwingine. Yale ulionayo yako nyumbani pengine ukaona makubwa mno, hata huyawezi. Muonee huruma yule kiongozi, ana yake ya familia yake yale, na ana ya watu wote walioko chini yake. Kwa nini umuonee wivu mtu kama huyo? Muombe Mungu amsaidie na umuonee huruma. Na yeyote aliyefanywa kuwa ni kiongozi, kama wanavyosema faqad dhubiha bighairi sikin, huu ni kama amechinjwa bila ya kisu, kachinjwa na kigai. Manake ana hisabu kubwa, kesho atakwenda kusimama mbele ya Allah, ataulizwa. Wallahi, na nawaambia ni hivi sasa hivi kutakuja na uchaguzi, je, mtu akadanganyika hapa? So na mimi pia nataka, sikiliza shekhe, sikiliza ndugu yangu, kila shilingi inayopenya huku na kule utakwenda kuulizwa wewe mbele ya Allah, ili kwenda vipi hii na wewe ulikuwa kiongozi? Kulikuwa na mtu fulani chini ya uongozi wako amelala na njaa, wewe ulifanya nini? Mimi nilikuwa sijui. Nani alikuambia uchukue uongozi? Nani alikuambia uchukue uongozi? Wallahi lau kama ungelijua ya masuhulia yaliyoko juu yako utamuonea huruma yule kiongozi. Ama wafurahi tu ukipita njiani, mheshimiwa, waona mfuraha. Ni miaka michache tu, kuna hisabu kubwa mbele ya Allah. Wallahi alazim, ni masuhulia kweli makubwa. Tuwaoneeni huruma, tusiwaonee wivu. Tuwaombee Allah awaongoze na awape nguvu ya kuweza kuwatawala raia walioko chini yao kwa uadilifu. Hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu katika hili kuna maslaha makubwa sana. Na mara nyingi utaona wavunjifu wa amani ni wale wasiokuwa na kazi, hana biashara yeye, hana we, ama niambie ukweli, hivi mfanyi biashara atakufungua duka lake auze, wewe wafikiria huyu atakuvunja amani? Yeye atakufanya duka na biashara zake, ana shughuli zake anazozifanya. Lakini kumbe kuna mwingine, angalia, mimi sina kazi, atakoma, sina kazi mimi. Basi atatoka, watavunja maduka ya watu, wataibia watu, watafanyia watu mabalaa. Nini? Hana kazi. Amwone wahasidi yule ambaye Allah amemfungulia katika dunia. Kwa nini? Wallahi ya ikhwani, hili jambo la amani lina maslah kwetu makubwa sana. Wachilia mbali hisia zako. Halafu kwa ni kikubwa nkipi? Wote wasikia yule kiongozi fulani ameiba. Ni kweli ameiba, pengine kweli ameiba, lakini wewe hakugusa nini? Shughuli zako zaendelea. Atakwenda na hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda kuhesabiwa. Usione kuna kitu chaenda bure tu. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala na wengineo katika wanaoviona salaf ndio wakao wasukuma katika hili jambo ili kuwatuliza watu. Wallahi, Al-Hasan al-Basri asema, wallahi la yastaqimu ad-dinu illa biwulati al-amri. Wallahi, dini haiwezi kusimama kunyoka isipokuwa kwa kuwa na viongozi. Sio kuwa wale viongozi ndio wanaosimamia hii dini, lakini watupa amani sisi tukaendelea na mambo yetu. Wa injaru wa dhalamu, hata wakiwa ni madhalim hao viongozi, hata wakiwa ni madhalim pia. Wallahi, asema tena, Wallahi lama yuslihu Allahu bihim aktharu mimma yufsidun, yale mambo Allah anayoyatengeneza kwa kuwa na viongozi ni mengi zaidi kuliko yale wanaoyaharibu wao. Wao wapigania dunia tu, lakini sisi tuna dini yetu na amani yetu. قال العلامة المعلم رحمه الله تعالى معلقا على كلام الحسن، العلامة المعلم اليماني akifanya taaliq juu ya haya maneno asema, waqad jarraba almuslimuna alkhuruj, na waislamu wamejaribu kutoka nje ya taa ya baadhi ya viongozi wao, falam yarau minhu illa shar, hawakuona isipokuwa shari. Hivi nyinyi muona watu wa Libya waishi kwa amani? Hamjui kama yule Gaddafi alikuwa dhalim, bali alikufurishwa na wanaovyuoni. Lakini hivi wana amani wao? Mtu atamani ile dhulma ya Gaddafi, lakini aishi na amani kuliko ile hali aliyokuwa nayo. Haya maneno kweli yataka rocket science ili uyaelewe, yani mpaka uwe mwanachuoni mkubwa uyaelewe. Mimi nawapeni mfano tu kwa namna sisi tunavyopenda amani. Wewe leo ukarudi nyumbani, wewe pengine labda nyumbani kule ulikuwa utakana utoe chumvi, utoe sukari, utoe mtele, umetafuta leo mchana umekosa, unkuja hapa msikitini kukaa hapa, wajua kuwa mimi nikienda nyumbani saa hii yale maneno nitapewa na mama watoto yataniudhi roho yangu, afadhali nikaisikize darasa. Kuna wengine mko hivyo hapa, mwajijua wenyewe. Kwa nini ukuja hapa? Natafuta amani yangu, kumbe hata kwenu pia kuko na vita ukuwezi. Je, ile amani ikikosekana katika nchi tutaishi vipi sisi? Unajua kufikiria hivyo? Hakuna ambaye hataki amani bwana. Kwako nyumbani kusipokuwa na amani watoka, watafuta nini? Tafuta amani, watafuta amani. Sasa mbona uchafue amani ya nchi yako? Kwa nini ufanye balaa? Haya ni mambo ambayo mtu na akili zake timamu yuelewa kwa ana maslaha na yeye. Lakini pia ndiyo itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa kuwa hawaoni kutoka nje ya viongozi, hata wakifanya dhulma, dhulma ni ya wao wenyewe, watakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah. Kusema lakini kiongozi akiwa kafiri, ndiyo kama hatuna uwezo na mafsada yatakayopatikana ni makubwa zaidi ya kubadilisha ile kiongozi, wacha vile vile maadamu kuna amani, hamuna ule uwezo wa kubadilisha. Maneno ni mengi ya wanawavyuoni, lakini mimi nayazungumza kwa haraka haraka tu hivi, kuwa katika i'tiqad ya ahli sunnati wal jamaa, يقول شيخ الإسلام: الصبر على جور الأئمة أصل من أصول أهل السنة والجماعة. Kuwa na subra juu ya dhulma ya viongozi ni msingi katika misingi ya itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Na wallahi ukiwa na subra hii waishi na raha wewe. Kuna watu bana wanadhiki, asubuhi akiamka enda kutafuta gazeti, washaiba nini leo, kisha fanya fanya hivi, kushaibiwa nini leo, mimi niliwaambia nijua tu nini babangu. Kisha wajana wengine wakusanyika watu wengi pale, huyu yuwapinga huyu, huyu wampinga huyu, wakitoka pale wenda kazini. Ana dhiki huyo mtu, wamwona ana hasira tu, salamu alaykum, salamu nini, kunaibiwa. Ya Fatah ya Razzaq, kunani? Wana dhiki hawa watu wewe, lakini wewe alhamdulillah, maisha yangu yaenda, alhamdulillah, napata riziki yangu, alhamdulillah, namshukuru Allah, nenda msikitini na swali na jamaa, narudi kwangu kwa amani. Alfajiri bwana, natoka nenda paka msikitini na swali na jamaa, narudi, alhamdulillah. Hii neema, neema kubwa hii, na iendelee kubakia hii neema. Muombe Allah ibakishe hii neema, isituondokee neema hii. Mimi nagusia tu kwa ufupi, niliwaambia kwa sitoweza, muda ni mfupi, lakini nimeambiwa pia niseme uharamu wa maandamano. Uharamu wa maandamano ambao leo yatokea sana. Mimi naomba nisome fatwa ya mwanachuoni mmoja tu kwa haraka haraka, Al-Allamah Al-Fawzan. Hakuna mtu wa sunna ambaye hajui kwa Imam Al-Fawzan ni alimu mkubwa katika wanaovyuoni walioko hai leo, hafidhahu Allah wa jazahu Allah anna khairan. Aulizwa, hal min wasaili ad-da'wati, je, ni katika njia za da'wa alqiyamu bil mudaharat, watu kufanya maandamano?
Lihalli mashakili al-ummati al-islamiyya, ili kupata tatuo la matatizo ya umma wa Kiislamu. Na hii pia si umma wa Kiislamu tu, hata hapa kwetu. Je, maandamano ni dawa ya matatizo tuliokuwa nayo? Aljawab, jawabu akasema dinuna laysa din fawda, dini yetu si dini ya fujo, ya kuvunja amani, ya kelele. Najua mtakasirika watu wa maandamano, lakini ndio ilivyo. Usisingizie Uislamu, maandamano yako yako wewe, lakini Uislamu hauamrishi kuvunja mali za watu, kuharibu magari ya watu, kuvunja maduka, kuiba, kuleta faudha, kuharibu muasasat za nchi, watu wakavunja vunja barabara ambao kesho yeye atapita alamike, nini bwana hawatengenezi? Ah, si wewe ulivunja jana, mlivyopita hapa nyinyi mlingoa. Alafu wana nguvu wale bwana, waweza kungoa reli bwana, wallahi alazim, ile reli yangolewa. Mlitoa wapi nguvu hizo? Si mngekwenda kulima? Wallahi alazim ya akhi, waharibifu. Dinuna dinu ndibat, dini yetu bwana ni dini ambayo watu wajizuia na kujihimili, hawafanyi fujo na balaa. Wa dinu nidham, ni dini ambayo ina nidhamu, wa hudu na utulivu, wa sakina. Wal mudhaharat laysat min a'mali almuslimin, na haya maandamano si katika matendo ya Waislamu. Wama kana almuslimuna ya'rifunaha, na kabla ya hapo Waislamu walikuwa hawayajui haya maandamano. Wa dinu alislam dinu hudu wa dinu rahma, dini ya Uislamu ni dini ya utulivu, ni dini ya huruma, ya rahma. Wa dinu ndibat la fawda wala tashwish, ni dini ya kumdhibiti yule Muislamu, si fujo na zegere na tashwishi katika mujtamaa. Wala itharata fitan, wala dini ya Uislamu si ya kuamsha fitna. Hadha huwa dinu alislam, hii ndio dini ya Uislamu. Sasa mtu anaweza kusema basi haki zetu tutazipata vipi? Swali linaweza kuja, nyinyi mwatukataza, hatufanye nini sasa? Kwa wengine wajeuri, wewe wasema haifai, tufanyeje? Sheikh yasema wal huququ yutawassalu ilaiha bilmutalabati ash-shar'iyyati wat-turuq ash-shar'iyyah, na haki za watu waweza kuziomba kwa njia za kisheria, kwa utulivu. Walmudhaharat tuhdithu safka dima'in wa tuhdithu takhriba amwalin, ama haya maandamano hupelekea katika umwagaji wa damu. Ni waulizeni, hakumwagwi damu kwenye maandamano? Wafa watu wangapi? Kila siku wafa watu, wauawa, si upande wa askari wanaokaa pale, si upande wa raia, watu wauawa jamani, damu ya mwagwa kwa dhulma. Kadhalika kuharibu mali za watu, mtu asikatae jambo lafanyika. Hebu niwaulize, siku zile kumefanywa maandamano Mombasa, kama mwajua nyinyi, kuna jamaa wakabeba mawe bwana, wakavamia hoteli ya mtu maskini auza chakula pale, wakaanza kupiga mawe. Wale watu wamekaa ndani pale, wale wafanya nini? Kisha isitoshe, haijatosha hiyo, kuna mtu ameweka gari lake pale nje, Prado mpya karibu, wallahi wakaichoma bwana. Si mahasidi tu nyinyi, hasid tu. Wewe wamjua yule aliyeko na ile gari ni nani? Humjui. Wewe enda kuchoma gari yake, ankufanya nini? Hata kama wanipinga katika hili, ikiwa kubali mambo haya, basi wewe hasidi wewe. Wewe huwaonee raha ndugu zako. Jamaa wakachoma magari ya watu ambao hawakufanya hatia yoyote na kuharibu mali za watu. Fala tajuzu hadhihi al-umur, kwa mambo haya hayafai jamani. Mambo haya ya maandamano yameleta uharibifu jamani, hayafai. Alafu pia atakatufahamu hawa viongozi wetu pia binadamu. Kama vile wewe mtu akikujia na fujo, nini bwana utatoa, na wewe utafanya nini? Ah, wewe vipi eh? Wewe unaonyesha nini? Sasa wewe umfuatwa na mtu mmoja sema sitoi, je, wewe mkenda grupu, kisha mwampigia fujo, kisha mwamuonyesha jeuri. Na kiongozi pia kama anasema Ibn al-Wardi, la tuanid man idha qala fa'al, Usimfanyie inadi yule ambaye akisema atafanya atafanya. Kwani nini bwana? Anayeandaa haya mambo ni nani? Ni mtu fulani. Aha. Wajiwa nyumbani wagotewa. Fulani kidogo tukutaka. Peupe mchana wabebwa, watiwa kwenye gari. Ile plate number si yake. Utakwenda kuitafuta wewe paka uparare, huipati. Kisha waja kuokotwa mzoga huko, sijui mwitu gani kule. Utafanya nini wewe? Utapiga kelele mpaka uchoke, uwezi kufanya chochote. Si nyi wajeuri? Mtakabiliwa na ujeuri. Na sikwambii hiki ni sawa, lakini sisi ndio sababu. Kwa hivyo sasa hali ni nini? Kwa nini wasichaguliwe watu wenye akili, watu wazima? Hawa bwana, kwa niaba ya raia, kuna matakwa raia wahitajia, wende wakakae na kiongozi kwa uzuri, kwa maneno mazuri, bwana kuna mambo fulani watu wataka hili na hili, lile linaweza kufanyika lifanye. Basi akalifanya, na ikiwa hakulifanya si mshafikisha? Nyi mshafikisha, hakulifanya yeye ana hisabu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi kusema hivi pia vibaya? Hebu nikuulize, yani mambo kutatuliwa kwa akili. Dini yetu yatuamrisha mambo yanayoenda na fitra yetu ya binadamu. Hivi unalipi ambalo walikosa katika Uislamu wako wewe? Uislamu umekuongoza katika kila kitu. Sikuzungumza kwa kirefu na hujja ya Ahli Sunna katika suala la kuwatii viongozi, lakini yatosheleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwahusia masahaba, akawahusia usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-ta'a liman ta'ammara alaykum, na wahusia mumche Allah na mumsikilize na kumtii kiongozi wenu. Wa in kana abdan habashiyan, hata akiwa ni mtumwa wa Kihabeshi. So mtu anaweza kusema mtumwa antawala mimi? Akwambia hata akawa alikuwa ni mtumwa, maadamu ashakuwa mtawala msikilize, na maadamu hajakuamrisha nini maovu. Akikwambia kunywa pombe usinwe, nenda kazini usizini, nenda kaibe usiibe, lakini maadamu hajakuamrisha maasi, mtii yule kiongozi, sababu maslahi yaliyoko ndani yake ni makubwa sana sana. Ndugu zanguni, tusichangie katika kuharibu amani ya nchi, hata kama watu wengine watafanya, si sisi, si dini yetu hiyo. Dini yetu haituamrishi hivyo. Tuwe ni mfano mzuri katika mujtamaa. Uislamu haujauamrisha hivyo. Nafikiri nitakuwa mmeeleweka. Lakini nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain, wa nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana 'ala al-haqqi hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.